Sana mpenzi mtazamaji wa BMM TV, nashukuru nyinyi wote. Asante kwa wale ambao umenifollow, umeenda TikTok, umeenda Facebook, umeenda Instagram, umeenda X na pia ukaenda YouTube, ukasubscribe, uka turn on the notification bell. Hiyo umepiga hatua kubwa sana na kushukuru, asanteni. Leo ni tarehe 16 ambapo ni Monday mwaka wa 2026 mwezi wa tatu mwaka wa 2026. Leo ndio siku ambaye rais ako katika kaunti yetu hii ya Busia. Ameanzia kule Budalangi, akatoka Budalangi akuje pale Samia Funyula, atoke Funyula akuje Matayos, na atoke Matayos aelekee kule Teso, Teso North, akizindua miradi kadhaa. Lakini wakati mimi nilikuwa kwa shughuli zangu, sikuwa nimeenda huko, nilikuwa nimeenda kwa shughuli zangu ambazo pia nilikuwa nimepanga ratiba yangu ya siku. Na nikafika mji wa Mundika, the Mundika City. Nilipofika Mundika nikamalizana na shughuli zangu, nikatoka, nikaingia mpaka kwa gari ndani kwa taxi. Ilikuwa Bungoma line. Kidogo before nikae sasa, ndio nachukua bag yangu nikae vizuri, ndio tutoke hapo Mundika tukuje Busia. Tukaanza kusikia vilio ya risasi mida za saa 6 mchana. Na kawaida, unajua mimi ni mtu nimeishi Marachi hapa, tukisikia milio ya risasi tunajua ni maandamano. Watu akili yangu ikaniambia kumbe president vile ako leo hapa Matayos, inaonekana president maybe watu wameenda kumvuruga, so wanaletwa huko mbio mbio na marisasi. So unajua nasewa, unaweza pita hii njia ya Mundika ukienda hivyo Busibwabu then unavuka ukiingia Nasewa. So mimi nijua watu wamefurukwa na wanafukuzwa na polisi kutoka huko Nasewa kupitia Busibwabu hivyo waingie hapa. Bado nasikia kilio ya risasi imezidi, na kuna mama alikuwa anakimbia. Unaona mtu kukimbia kujiokoa. So kwa hiyo puka puka tulikuwa tunaelewa nini kinaendelea. So baadaye ndio tunawasikia watu wanasema wamemuua, wamemuua, wamemuua mwizi kidogo wezi. Hey, kwenda hivi watu wanakimbia tu, kila mtu anashika njia yake. So mwenye unakutana naye anakupita mbio, anakwambia tu wameiba M-Pesa, wamepiga huyu msichana wa M-Pesa. So tulipoenda tu hapo pilika pilika zetu mbili tatu, ndio tukaelewa kwamba wezi wamekuja kuiba M-Pesa, na wamepiga ule binti mfanyakazi wa ile M-Pesa risasi. Ni inasemekana kwamba huyo binti ndio kutoka tu kwa bank Busia na akaenda Mundika, akakaa tu kidogo nje, na hao wezi wakafika, wajamaa wawili na wako na bunduki, ambapo walipiga hapo marisasi kama 6-5. Walistua stua watu ili watu watoroke. Na huyu binti kwa nini alimpiga yeye risasi? Alikuwa amekatalia ufunguo za kuingia. Alikuwa anamwambia leta ufunguo, akakatalia. So baadaye ndio wao jamaa kuona anatuchelewesha wakampiga risasi. So waliingia wakapora, na walipopora wakamaliza wakashika hiyo njia ya Busibwabu wakaenda hivyo. Kumbuka Busia, tukiongelea kuhusu usalama, usalama Busia imepotoka sana. Inafaa tuanze msako. Kila mtu ambaye ako na rentals ajue watu wangapi wanaishi kwa renti yake. Wakimaliza kila boma ipigwe msako. Na ya tatu, hizi miwa ambazo tumepanda Busia pia hao wezi wanaweza ishi ndani ya miwa. Unajua sasa hiyo ndio vitu ambavyo inafaa tuchukulie maanani, tujue ni kina nani ambao wameingia Busia, wanaua watu, wanaua maochi, wanaua, yani wanaua boda boda riders, wanaua kila mtu ambaye ako na kitu wanaua. So Busia hatuko safe as we speak now, hatuko safe. Na juzi tuliona Mheshimiwa Mose Baba ambaye alikuwa ni former MCA katika ile regime ya Ojaamong, alienda na akaandamana kule Simbachai, akaenda police station because Simbachai police station iko kwa maduka ndani, lakini waliua watchman hapo. Wakaenda Kotu, Kotu iko na police station kwa maduka Kotu, wakaua watchman na wakaiba pikipiki ya watchman. Unanipata? So kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa, inafaa wachukulie maanani, tukue serious watu wa usalama. Tuko na OCPD, OCS.
Kila mtu ambaye anahusika at least chukulia maanani, kwa sababu kama imeanza imefika saa 6 mchana, Busia tuko safe, wafanyabiashara Busia wako safe, wananchi Busia hawako safe, kila mtu Busia yuko safe. Yaani ukiwa na kitu yako you are not safe, wewe ni marehemu tarajiwa anytime. Kama ni hii incident imefanyika hapa Mundika, we are not safe. Na ilichukua muda sana, kisanga kilitendeka saa 6, polisi wanaingia sasa saa 7, tuseme saa 8, kwa saa 8 ya ndio polisi sasa wanafika. Watu walishaenda, walitoroka. Gari ambazo zilikuwa zinajaribu kufuata wezi pia wakapiga hizo gari matairi wakaharibu. So watu vile walipiga gari tairi, watu wakaogopa, wasema jamani, muende tu, muende na pesa zenu kwa sababu mko na bunduki na sisi hatuna bunduki. Ikawa hivyo. Alright, asanteni, mtufollow na tuendelee, tutakuwa tuna update hapa ndani ya BMM TV. Nini leo kina trend Busia? Si siasa ina trend Busia. Kitu ambacho kina trend Busia leo as we speak ni mauaji ambaye wizi ambao umetendeka Mundika. Hiyo ndio trending story katika mji wa Busia, si launching ya miradi, ile wizi na kukosa usalama katika kaunti ya Busia ndio ina trending story katika mji wa Mundika, kaunti ya Busia, Matayos sub county. Asanteni sana, Mungu awabariki. Muendelee kufollow, subscribe na drop your comment. What do you think about this incident? Kama ulikuwa pale pia unaweza sema yangu. Hapa mara ni wezi wa M-Pesa tuelewi, nimeona tu, tumesikia tu marisasi hapa twa twa twa. Saa hizi tu Mundika. Jamani. Hapa mara ni wezi wa M-Pesa tuelewi, nimeona tu, tumesikia tu marisasi hapa twa twa twa. Saa hizi tu Mundika. Jamani.
Which means bamumonitanga kandi befwe bachitanga sa bamwene niwesi bapange laini yakafisha balia sound down wobe imberi alafu yesi anakufuata wanafanyanga lazima atakuwa pale pia apange laini.
Mpenzi mtazamaji, hapa Mundika kuna kisanga ambacho kimetendeka mahali hapa ambapo wezi wamevamia M-Pesa, Duka la M-Pesa mahali hapa na wakaumiza mwanadada ambaye amekuwa mfanyakazi wa hiyo M-Pesa, wakampiga marisasi, amekimbizwa OC, ambapo inasemekana amekimbizwa pale kwa Egesa. Na mwenye M-Pesa amefika akasema kwamba pesa pia zimechukuliwa, ambapo zimetolewa kwa bank kwa sasa. Wezi wakaingia na wametumia njia kutorokea njia Busia Sugar Busibwabu Road, ambapo inatokea hapa itaingia iunganishe na sehemu za Nambale. Ndipo ambapo unaona watu hapa wamesimama wanashangaa nini ambacho kinaendelea. Asanteni sana watazamaji wangu.
Ni mbaya sana.
Na watu wa bunduki wametokea wapi?
Nilikuwa nafikiri maybe hata tairi imepasukia hapa. Mbona angalia alikuwa na helmet iko hapa, nikasema haiwezi. Mimi nilikuwa nafikiri ni tairi ndio imepasukia. Mbona angalia? Hao ni wezi. Wamekuwa hapa wawili wawili.
Wamekuja kwa pesa yake. Tena walikuwa wawili kwa pikipiki. Wamebeba bunduki. Sasa hiyo gari hiyo nini hata
Kwamba toke spidi kufuata wale majambazi na huko na watu hapa juu kama ni that's wrong.
Ndio nimeambia watu hao nilikuwa na jamaa gari wanasema ni Ivan.
Hiyo ni deal moja.
Because nyinyi mkisema mfuate hii gari inawagonga.
Wenda watu walikuwa wanaenda kuingia kwa hiyo gari, wale wa pikipiki. Ivan angejuaje?
Si nimeambia watu wanasema tu gari ni ya kina Ivan.
No, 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 my friend. Hiyo gari ilikuwa kwa deal.
Juona hao after kumaliza tu operation kupiga.
Mzee amepiga nduru wamsaidie, lakini watu hapa. Watu wamepigwa stage pia mmejaribu. Huwezi songa kuna bunduki. Utasonga upige mawe. Life life. Huwezi songa karibu utakufa. Kama hata hiyo gari wamepiga miguu ya mbele yote imegoma pale, hiyo jamaa alikuwa anafuata. Huyu jamaa alikuwa anafuata na gari, hiyo gari umeipigia pale mbele. Hiyo gari inakimbia, simebaki pale. Hiyo gari haiba nilikuwa nafuata hao jamaa.
Gari yenyewe ndio hiyo.
Unasema je, niingie hapa Alina ninunue? Sasa huyu msichana wanamuuliza fungua. Anajifanya fungua, anaamka. Sasa huyu kuonyesha tu bunduki hivi na hiyo kosa mfungua kata kakusha bunduki. Huyo msichana sasa mimi kufika hapo nikaangalia huyo msichana style yako ndani. Akamwambia naenda kufungua. Ah, mama haya, nikasema siingi. Nikasonga tu 1 2. Kufika hapo nikascream waizi. Saa kidogo. Sasa pia waizi. Na walikuwa wanampeleka wamemrudisha hapa. Huyo sasa msichana ameshamtoa kwa kiketi venye ameona tu bunduki akaisha. Sasa hiyo pesa ya kwanza mpaka kushtua hawa. Ndio nilipiga tu nduru, Fea akapiga nduru. Watu wakatoka. Na ni original.
Alikuwa anafungua lock.
Waliingia cheni ndio huyu jamaa waliingia, hata kama mnapiga kelele hao watu waliingia, mimi nilikuwa pale, waliingia. Kuingia waliingia. Kuingia mno? Wengi. Kuingia wengi ile. Sasa bado baba some confusion over.